Ni mamia ya wakazi wa kijiji cha Kimotorok wilayani Simanjiro mkoani Manyara wakiandamana kwa lengo la kupaza sauti kueleza kutoridhishwa na kitendo cha kubadilishwa kijiji chao kuwa ndani ya wilaya ya Kondoa na kueleza kuwa hali hiyo itaongeza kasi ya mgogoro dhidi ya pori la akiba la Mkungunero, mgogoro unaotajwa kudumu kwa zaidi ya miaka 25.
Kiukweli sisi tunakuwa na huzuni mkubwa sana, tunanyanyasika sana kwa sababu tumezaliwa hapa, lakini leo hii tunakuja kuambiwa tuhame, tuhamie mkoa wa Kondoa. Kondoa kule ni wafugaji wanaishi na wakulima. Leo mimi nakuja kuhamishwa, naambiwa niende Kondoa, wakati mimi kilimo changu ni ng'ombe, tunafuga ng'ombe. Leo nakuja kuambiwa nihame niende Kondoa. Nikihama Kondoa na mifugo yangu nitaweka wapi? Kwenye hii ardhi kwenye hii pori la Mkungunero sasa hivi hamna mtu anayepita. Akipita binadamu, binadamu anarudi yuko maututi, amepigwa, lakini sisi hatuna jukumu lolote tunalochukua.
Kama viongozi wa mila, sisi tumekataa na hatujakubaliana na wanalazimisha wananchi, na bado mpaka sasa hivi tunataka amani, lakini sisi kama Malaigwana ni wa mila, bado tunaomba kwamba serikali wasimamie hii kitu, kwa sababu sisi tunataka amani na hatutaki walazimishe wananchi kitu ambacho haitaki. Na lingine hivi, kwa nini serikali wanatutambua sisi Malaigwana ni kwa wakati ingine watu hawataki kututambua?
Na sisi tunashangaa sana kwa sababu sisi ni wafugaji na sisi hatuwindi wanyama wala hatufanyi ujangili ya wanyama. Na leo hii ukiniambia niende wilaya ya Kondoa, sijui nitaenda kuishije, kwa sababu mimi hapa nilipo nina ng'ombe nyingi na baba na mababu wote tuna ng'ombe nyingi. Leo hii ukiniambia niende wilaya ya Kondoa, ng'ombe wangu naenda kufugia wapi? Wakati kule hamna maeneo ya kufugia, wamebaki wakulima na wafanyabiashara.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi anatolea ufafanuzi juu ya suala hilo na kubainisha kuwa hatua mbalimbali zimezingatiwa, hususan suala la ushirikishwaji wa wananchi.
Kimotorok ni eneo ambalo ukiuangalia mpaka wa mkoa wa Dodoma na Manyara, na actually kwenye kuanza kuangalia mpaka hatuangalii mpaka wa leo wa Dodoma na Manyara, lakini tunaangalia mpaka wa mwanzo kabla ya Manyara ambao ilikuwa ni Arusha. Kwa kabla ya Manyara mkoa wa Arusha ulikuwepo na Dodoma ilikuwepo. Manyara imezaliwa juzi tu. Mheshimiwa Mkapa alipoizalisha Manyara hakugusa mpaka wa Dodoma na Arusha. Mpaka ule wa Manyara na Dodoma haukuguswa, kwa kuwa Manyara upande ule haikuguswa, ilikatwa katikati. Kwa hiyo sasa hapa ukifata mpaka wa mkoa kati ya Dodoma sasa na Manyara, ambao kumbuka mpaka huu ni wa asili tokea ilipokuwa Dodoma na Arusha. Inavyoonekana kitongoji kile au kijiji cha Kimotorok sehemu kubwa ipo Kondoa na sio Manyara. Kwa kuna makosa ya wataalamu ambao waliyafanya kwenye kuvitengeneza vile vijiji na kutengeneza ramani zake.
Naye mkuu wa wilaya Simanjiro Dr. Suleiman Serera anawatoa hofu wakazi wa kijiji hicho, kwani bado halijatoka tamko rasmi la wananchi hao kuhamishwa wilaya, huku serikali ikifanyia kazi maoni yao waliowasilisha katika mkutano wa hadhara.
Wao tushawatoa hofu, ndio maana mimi nashangaa rafiki yangu kujua kwamba hao wanaolalamika ni kina nani, kwa sababu tumefanya mkutano wa hadhara na Mheshimiwa RC akawapa nafasi ya kwa wenye concern kusema, sio wenye kulalamika, wenye concern, kwa sababu tayari ameshafanya mikutano miwili tangu haya mambo yameanza. Ameshafanya mikutano nao miwili. Lakini cha pili ambacho amewaambia wao watulivu ni kwa sababu bado, yani hata kama mtu ataambiwa anaenda wapi, ili mradi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ingekuwa ni fakta nyingine. Lakini kuhusu mambo yao wanayozungumza kuhusu wao kutotaka kwenda huko wanapoambiwa baada ya kuwa wamepata taarifa fulani, hayo yote ni mambo ambayo bado serikali ya wilaya na mkoa wa Manyara inaendelea kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo itakapokamilika, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ataenda tena pale kuzungumza nao. Lakini kwa kweli jambo hili limekuwa ni shirikishi sana, ndio maana mimi nashangaa tunapoambiwa kwamba kuna waliolalamika, kwa sababu halijafanyika ndani, yani limeenda kufanyika hadharani na wameshirikishwa kwa maana ya kuambiwa angalau kuna vitu vinavyofanyika.